Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri, na nakushukuru Baba kwa ajili ya wote wanaosikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukawahudumie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafundisho haya yakafanyike baraka kwa kila mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Tupo kwenye nyakati za hatari mno, ambapo wapo watu wengi wanaotumia udhaifu wa watu ili kuweza kuwateka. Wanajua kabisa kwamba watu wanapenda miujiza, kwa chochote kinaweza kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hicho kinachopendwa na watu kinaonekana. Kuna watu ambao wanaamini kwamba uwepo wa miujiza ni uwepo wa Mungu, na watu wengi kwa sababu ya kuamini hivyo wameangukia kwenye mikono isiyo salama. Kuna watu wengi kwa sababu wanaamini kwamba uwepo wa miujiza ndio uwepo wa Mungu, wengine wameishia kuumizwa na kufanyiwa vitu vya kikatili na watu walioamini. Na ndio maana Paulo alisema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, na ni kweli tupo kwenye nyakati za hatari. Na kwa bahati mbaya wapo watu wengi ambao wanataka njia za mikato. Hawataki kumjua mtenda miujiza, lakini wanataka miujiza. Sasa kama wewe ni mmojawapo ya watu ambao wanakimbizana na miujiza na hutaki kumjua mtenda miujiza, sasa hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto. Kwa kuna watu ambao wanaamini kwamba uwepo wa miujiza ndio uwepo wa Mungu, ndio uwepo wa Mungu. Lakini tutakwenda kujifunza maandiko jinsi ambavyo yanaonyesha kwamba sio kila miujiza inayofanyika inaonyesha kwamba Mungu yupo. Kwa kuna miujiza ambayo inaweza ikafanyika lakini Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mungu hayupo. Kwa ni vema tukajifunza ili watu wengine ambao wanafundishika waweze kuepuka kudondokea kwenye mikono isiyo salama. Kwenye mikono isiyo salama. Kwa uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Kuna miujiza, kuna uwezekano wa miujiza kufanyika, lakini miujiza kufanyika pasipo uwepo wa Mungu. Pasipo uwepo wa Mungu. Tutakwenda kuangalia Yohana 3, Injili ya Yohana 3:1 mpaka 3. Injili ya Yohana 3 mpaka 3. Injili ya Yohana 3 mpaka 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. 2. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Sasa tunajifunza habari za huyu Farisayo, na maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Na wote tunatambua kwamba Wayahudi walikuwa hawana uelewa mzuri juu ya huyu Mungu. Na ndio maana walikuwa ni watu ambao walikuwa waliochochea kuuawa kwa Yesu. Waliomuua Yesu, waliomuua Yesu sio watu ambao ni wapagani. Waliomuua Yesu ni wale ambao walikuwa wanamjua Mungu. Walikuwa wanamjua Mungu na walikuwa wameshika Torati, wakiwepo Wafarisayo ambao walikuwa wanafikiri kwamba wanamjua Mungu jinsi ilivyo. Sasa tunamuona Nikodemu ambao maandiko yanasema kwamba huyu alikuwa ni Farisayo. Tunajua kwamba Mafarisayo walikuwa wameshika Torati na walifikiri wanamjua Mungu kwa usahihi, lakini kumbe kulikuwa na mapungufu, walikuwa hawamjui Mungu jinsi ambavyo wanatakiwa kumjua. Kwanza basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia Rabi. Na kwa nini alimjia Yesu usiku? Kwa sababu mchana hakutaka kuonekana kwamba yuko upande wa Yesu. Hakutaka kuonekana kwamba yuko upande wa Yesu. Na ndio maana akamwendea wakati kuna giza ili watu wasimuone. Kwa hiyo huyo alimjia usiku, Yesu akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mtazamo wa Nikodemo ambaye alikuwa ni mfarisayo mkuu wa Wayahudi, kwamba kulingana na uelewa wake ni kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya miujiza, hakuna mtu anayeweza kufanya ishara alizokuwa anafanya Yesu isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Na tutakwenda kuangalia kimaandiko ni kwamba kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Hata kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Kumbuka tunaangalia ujumbe unaosema kwamba uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Sio watu wote ambao wanafanya miujiza Mungu yuko pamoja na wao. Sasa mtazamo wa watu wengi wanafikiri kwamba yoyote anayefanya miujiza Mungu yuko pamoja naye. Watu wengi wanaamini kwamba miujiza yote, miujiza inayofanyika ni kiashiria kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Sasa mojawapo ya watu kama hao ni Nikodemo, ambaye alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, ambaye alikuwa ni Farisayo, ameishika Torati. Na kwa mtazamo yake yeye alikuwa anafikiri kwamba anamjua Mungu kwa usahihi. Na narudia tena, watu walioshinikiza kuuawa kwa Yesu mojawapo walikuwa ni viongozi wa dini wa nyakati hizo. Sasa Nikodemo kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho hakutaka watu wamuone mchana, akamwendea Yesu usiku. Hiyo 3:2, Yohana 3:2 anasema kwamba huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa wewe mwalimu umetoka kwa Mungu. Kwa nini anasema kwamba huyu mwalimu na umetoka kwa Mungu? Anaendelea kusema kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Kwa kulingana na uelewa wa Nikodemo ambaye alikuwa ni kiongozi, ni Farisayo na kiongozi mkuu na mkuu wa Wayahudi, hakuna muujiza wote, ni ishara zinazofanyika, ishara zote zinazofanyika, miujiza yote inayofanyika inaashiria kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu alijaribu kumjibu huyu Nikodemo. Hakuzungumzia sana, hakutaka kuelezea sana kile ambacho Nikodemo amekizungumzia kwa habari ya ishara alizokuwa anafanya Yesu. Lakini tunaposoma hiyo Yohana 3:3 anasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa kuzaliwa mara ya pili wote tunajua kwamba ni kuokoka. Ni kuokoka, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kumtazamisha Nikodemo kwamba kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama Mungu hayupo pamoja na yeye. Kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama hajaokoka. Hata kama hajaokoka. Yesu hakutaka kuzungumzia habari ya ishara alizokuwa anazitenda ambazo kulingana na Nikodemo zilikuwa zinaashiria kwamba Yesu yuko pamoja na Mungu. Yesu yuko pamoja na Mungu. Sasa mafundisho haya yanalenga kuwasaidia watu wote ambao wanaamini kwamba anapoona miujiza anafikiri kwamba Mungu yupo. Anafikiri kwamba Mungu yupo. Na tutaangalia maandiko mengine ambayo yanaonyesha kwamba kuna uwezekano ya mtu kufanya miujiza wakati Mungu hayupo pamoja naye. Hayupo pamoja naye. Kuna uwezekano huu. Kuna uwezekano huu. Kuna uwezekano huu. Kwa hiyo Yesu alisisitiza habari ya kuokoka, akasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Kwa kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama hajazaliwa mara ya pili. Kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama hana Yesu. Hana Yesu. Hana mtenda miujiza. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu wa kufanya miujiza hata kama mtenda miujiza hayuko pamoja na yeye. Kuna uwezekano wa mtu kufanya mambo mishara na maajabu mengi hata kama mtenda miujiza hayuko pamoja na yeye. Kuna uwezekano huo. Kuna uwezekano huo. Watu wengi wameangukia kwenye mikono sio salama kwa sababu ya kufikiri kwamba uwepo wa miujiza ndio uwepo wa Mungu. Narudia tena, tunajifunza kwamba uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Miujiza inaweza kutendeka, unawezekano wa miujiza kutendeka hata kama Mungu hayupo.
Hata kama Mungu hayupo. Kuna uwezekano huu, kuna uwezekano huu. Tunaposoma kwenye Mathayo 7:22, Mathayo 7:22, Mathayo 7:22 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Narudia tena Mathayo 7:22 mpaka 23. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ninyi mtendao maovu. Sasa Yesu alikuwa anajaribu kuwatazamisha watu kwamba si wote, ukianzia kusoma kuanzia juu, anasema si wote waitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa Mungu. Sio wote. Sio wote. Anasema wengi siku hiyo wataniambia, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Anasema Yesu atawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi waovu. Ondokeni kwangu ninyi waovu. Hivyo kuna watu ambao yamkini kuna watu ambao wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatoa unabii kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, lakini hawana Yesu. Kwa sababu kama ungekuwa na Yesu, Yesu angewajua. Sasa Yesu atawaambia, ndipo nitawaambia dhahiri kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Sikuwajua ninyi kamwe. Kwa maana yake Yesu hakuwa pamoja na wewe wao. Pamoja na kuwa walikuwa wanatoa unabii kwa jina lake. Pamoja na kuwa walikuwa wanatoa pepo kwa jina lake. Pamoja walikuwa wanafanya miujiza mingi. Kumbuka kwamba asema tulifanya miujiza mingi, sio michache, miujiza mingi. Alafu Yesu akasema sikuwajua ninyi kamwe. Sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haiwezekani Yesu akawa pamoja na wao alafu asiwatambue, asiwajue. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Kumbuka nimezungumzia kwamba uwepo wa miujiza, kwa sababu maandiko pia hapa amesema kwamba watasema siku ya Bwana hatukufanya miujiza mingi. Hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Kwa uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Kama Yesu alikuwa pamoja nao, angewajua. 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 Yesu asingesema kwamba sikuwajua. Kwa nini hakuwajua? Hakuwa pamoja na wao. Hakuwa pamoja na wao. Hivyo mtu anaweza kufanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, lakini hajaokoka. Hana Yesu. Hana mtenda miujiza. Kufanya miujiza haiashirii kwamba yupo na mtenda miujiza. Yupo na mtenda miujiza. Kwa hiyo ukiona mtumishi anafanya miujiza, usio mwepesi kuamini kwamba ana Mungu. Sio watumishi wote wanaotenda miujiza wana Mungu. Kuna watu wanajiita watumishi wanafanya miujiza, lakini Mungu hawana. Na ndio hao ambao siku hiyo watamwambia Yesu, watakapokataa watamwambia Yesu, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Yesu atawaambia kwamba sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi waovu. Kama walikuwa pamoja na Yesu, kama Mungu alikuwa pamoja na wao, tunaamini kwamba angewajua. Angewajua. Na kama Yesu atawaambia dhahiri, maandiko yamesema kwamba atawaambia dhahiri, atawaambia waziwazi kwamba sikuwajua nyinyi, ondokeni kwangu ninyi waovu. Ondokeni kwangu ninyi waovu. Sio nyakati za kukimbizana na miujiza, nyakati za kuwa makini sana na watumishi ambao tunataka kuambatana nao. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za kuwa makini. Mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama. Mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama.
Mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama. Hii tu ni sawa na tunapojifunza kwenye Mathayo, Yesu alipokuwa anajaribu kutolea habari za ufalme, kutoa mfano kwa habari ya ufalme kwamba mtu aliwaita watumishi wake, mfalme aliwaita watumishi wake, aliwaita watumishi wake. Lakini pale alipokuwa anazungumzia, alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa mifano kwamba aliwaita watumishi wake, akawapa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2, mwingine talanta 1, alafu yeye akaondoka zake. Akaondoka zake. Lakini sasa aliwapa talanta ile ili wazitumie. Mmoja akazalisha akapata 5 zingine, mwingine akazalisha akapata 2 zaidi, na mwingine hakuzalisha. Lakini aliyewapa talanta hakuwa pamoja na wao. Walipokuwa wanatumia hizo talanta, yule aliyewapa talanta alikuwa hayupo pamoja nao. Alikuwa hayupo pamoja naye. Kwa mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama. Asiwe na mtu wa karama. Hiyo inawezekana. Na kwa sababu tayari anayo karama, anaweza kufanya miujiza mingi, anaweza akatoa unabii, na akitoa unabii, unabii unathibitika. Lakini hana mtu wa karama. Hana mtu wa karama. Hana mtu wa karama. Hiyo inawezekana. Narudia tena, hiyo inawezekana. Baada ya kuokoka, maandiko anasema kwamba tunaishi ndani ya Yesu. Baada ya kuokoka, maandiko anasema kwamba tunaishi ndani ya Yesu. Tunaposoma kwenye Matendo ya Mitume 17:28, 17:28 anasema kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai, na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake, tu wazao wake, tu wazao wake. Kwa maandiko anasema tunapookoka ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Sasa kama hawa watu walikuwa wanafanya miujiza wakiwa ndani ya Yesu na walikuwa wanatembea ndani ya Yesu, Yesu angewajua. Lakini maandiko yameweka wazi kwamba wengi wataniambia, si wengi, sio wachache. Wengi sio wachache. Na ndio maana Yesu alitutahadharisha kwamba watakutokea manabii wa uongo, watatokea mitume wa uongo. Na naposema hivi, usiwaweke mitume wote kwenye kundi moja. Ninajua kwamba wako watu mitume ambao kweli wanamtumikia Mungu aliye hai, na wapo manabii wa kweli ambao wameokoka kweli kweli na wanamtumikia Mungu aliye hai. Sasa wengi wataniambia siku hiyo kwamba Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Na ndipo nitawaambia dhahiri. Maandiko yanasema ndipo nitawaambia, sikuwajua ninyi kama, ondokeni kwangu ninyi waovu. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Kwa mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama. Mtu anaweza kuwa anatenda miujiza lakini asiwe na mtenda miujiza. Kama Yesu angekuwa pamoja nao, asingewaambia kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Lakini pia maandiko kwenye Matendo tunajosoma kwamba anasema kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda. Kwa ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunatembea. Na kama unaishi ndani ya Yesu, Yesu atakujua. Kama unakanda unatembea ndani ya Yesu, Yesu atakujua. Yesu anakujua. Yesu anakujua. Kwa kule tu kusema kwamba sikuwajua ninyi kama, inaonyesha kwamba pamoja na kuwa walikuwa wanafanya miujiza mingi, pamoja na kuwa walikuwa wanafanya ishara nyingi, pamoja na kuwa walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini Mungu hakuwa pamoja na wao. Mungu hakuwa pamoja na wao. Sio kama Nikodemo ambapo alisema kwamba mwalimu, tumesoma kwenye Yohana 3:1-3 kwamba tunajua kwamba wewe mwalimu na unatoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Na narudia tena, kumbuka kwamba Mafarisayo walikuwa hawana uelewa mzuri juu ya Yesu Kristo, walikuwa hawana uelewa mzuri juu ya maandiko, pamoja na kuwa wenyewe walikuwa wanafikiri kwamba wanalijua neno vizuri. Wenyewe walishika Torati, na Torati, maandiko yanasema kwamba Torati na manabii vyote vilizungumzia habari za Yesu. Vilizungumzia habari za Yesu. Kwa hatuwezi kuamini ukiri wa Nikodemo kwa sababu alikuwa ni Farisayo, kwa sababu tunajua uelewa wake wa Mungu ulikuwa sio sahihi, na ndio maana walikuwa Mafarisayo ni wale ambao walihusika pia kushinikiza kuuawa kwa Yesu. Kuuawa kwa Yesu. Kwa uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Sio wote wanaotenda miujiza Mungu yuko pamoja na wao. Wapo wengi wanafanya miujiza lakini Mungu hauko pamoja na wao. Lakini wapo pia wanaofanya miujiza Mungu yuko pamoja na wao. Na Yesu alipomsikia Nikodemo, Yesu hakuzungumzia sana kile alichokisema, lakini alizungumzia umuhimu wa kuokoka, wa kuzaliwa mara ya pili. Maanake kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza hata kama hajazaliwa mara ya pili, hata kama hajaokoka, hata kama hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna uwezekano wa kuwa na karama ya unabii, karama ya miujiza, hata kama hauna mtoa karama. Uwezekano huo upo. Na maandiko yanasema kwamba karama za Mungu hazina majuto. Wakati mwingine Mungu kwa sababu zake mwenyewe anaweza akampa mtu karama kwa sababu zake mwenyewe. Lakini huyu mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya pili, ndio hao ambao Yesu watasema kwamba tulitoa miujiza, tulifanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, atasema kwamba sikuwatambua. Sikuwatambua. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba tuko kwenye nyakati za hatari. Unapoona miujiza inatendeka, usiamini kwamba huyu anayetenda miujiza Mungu yuko pamoja na yeye. Uwepo wa miujiza sio uwepo wa Mungu. Kama tulivyosoma kwenye Mathayo 7:22 mpaka 23, anasema wengi wataniambia siku hiyo, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, na kufanya miujiza mingi kwa jina lako. Alafu Yesu atasema, atawaambia dhahiri kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Kwa kuna watu ambao wanaweza, kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza mingi, kutoa unabii na unabii unathibitika, kutoa pepo, lakini Mungu hayuko pamoja na yeye. Kwa kuna ishara zinaweza kufanyika hata kama Mungu hayuko pamoja na mtu. Kuna mtu anaweza kuwa na karama lakini asiwe na mtu wa karama. Kama yule bosi aliyewapa mfano aliotoa Yesu kwamba Bwana aliwaita watumwa wake, akampa mmoja talanta moja, talanta tano, mmoja talanta mbili, mwingine talanta moja. Afu yeye akaondoka zake. Wakabaki na talanta, lakini aliyewapa talanta hakuwa naye. Hakuwa naye. Kwa kuna uwezekano wa mtu, maandiko yameweka wazi kwamba kuna uwezekano wa mtu kufanya miujiza mingi wakati Mungu hayuko pamoja na yeye. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akuunganishe na watumishi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Roho Mtakatifu akakuwezeshe kuwatambua watumishi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Na haya mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wako, adui asipate nafasi ya kuiiba katika jina la Yesu. Neno lililopandwa ndani ya moyo wako, adui asipate nafasi ya kuliiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.